Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya leo tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022, Jumamosi ya juma la 25 mwaka C wa Kanisa. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 9 aya ya 43 hadi ya 45. Makutano walipokuwa wakiyastajabia mambo yote aliyoyafanya, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Lakini hawakulifahamu neno lile, likafichwa kwao wasilitambue. Wakaogopa kumuuliza maana yake neno hilo. Neno la Bwana. Katika Injili ya leo, Bwana Yesu Kristo anatushirikisha mateso yake, lakini anaweka katika fumbo. Bwana wetu Yesu Kristo anawapatia wosia wanafunzi wake, akiwasihi wayashike maneno aliyokuwa akiwafundisha siku zote alizokuwa akiishi nao. Kristo anafanya hivi kwa sababu anajua muda wake wa kukaa na wanafunzi wake unafika ukingoni. Yesu anawapatia fumbo wanafunzi wake, na fumbo hilo linaonekana kuwa gumu kiasi cha kutoeleweka miongoni mwao. Fumbo hilo ni fumbo la Pasaka au fumbo la ukombozi linalohusisha mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa nini wanafunzi hawakulielewa fumbo hilo? Kwa sababu wanafunzi walikuwa bado na mtazamo wa ufalme wa ulimwengu huu. Walimtazama Kristo kama Masiha na mfalme wa ulimwengu huu na si wa ulimwengu wa milele, yaani ulimwengu wa mbinguni. Sisi kama Wakristo na wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo tunaaswa na kuombwa tusiyakimbie mateso yasababishwayo na maisha ya ufuasi, bali tuyakabili kwa imani, maana katika hayo ndipo twapata kuimarika katika imani itakayotufanya tuurithi ufalme wa mbinguni. Basi ikiwa leo ni siku ya Jumamosi, kanisa linapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria, tumuombe Mungu kupitia maombezi ya mama huyu wa huruma na mapendo, tuweze kuwa na uwezo wa kuyakabili mateso na dhoruba tunazozipata katika maisha yetu, kama yeye alivyokuwa jasiri kushiriki mateso kwa kumuona mwanaye akifa msalabani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateli Maximilian Pasco Matunda kutoka Jimbo Katoliki Singida, ninayesoma masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo iliyoko Jimbo Katoliki Bukoba.